Pride.
Naondoka nayo nikiwa nimefurahishwa sana ni mradi huu hapa. Hali ya eneo hili nalifahamu kutoka zamani kidogo, inawezekana mkuu wa wilaya hujui kidogo. Wakati shule hiyo hapo inamilikiwa na wazazi, tangu headmaster akiwa Patrick Makoyola, akafuata Bwana Ngela, akafuata Mganga, na pafahamu in out. Na wale ambao mnafahamu tulikuwa tunamwagilia moyo kidogo juu hapo, wale mnafahamu kidogo. Kwa hiyo mazingira ya shule hii na mazingira haya nayafahamu kutoka zamani sana, wala sio leo. Kwa dhati kabisa nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumpigie makofi mengi sana. Lakini kama mlivyoona ameanza pale na shule ya awali. Maana ni kwamba anachokiwaza Mheshimiwa Rais, lazima mazingira ya mtoto yaboreshwe kutoka chini kwanza kabla hujaenda kwenye masekondari na kitu kingine. Kwa hiyo ameongeza nguvu ya walimu, ameongeza nguvu ya vitendea kazi, lakini ameongeza nguvu ya madarasa nchi nzima. Madarasa haya yaliyotolewa hapa ambayo ni milioni 475, kwa awamu ya kwanza ilitolewa zaidi ya bilioni 160 kwa nchi nzima. Maanake ni kwamba mnaweza mkaona Rais kazi anayoifanya ni kubwa mno ya kuwekeza kwa watoto ambao ndio nguvu kazi ya kesho. Sasa majengo haya yanajengwa. Moja ya kitu pia ambacho wazazi wanakilalamikia na ambacho mkuu wa wilaya tutaanza operation muda sio mrefu ni baadhi ya shule nyingi kuwa sasa na michango ya karaha mingi. Michango mara sijui tuition, michango mara sijui kitu gani. Mheshimiwa Rais kitendo cha kuwanyang'anya wazazi kutokuwa na michango ya ujenzi ni ili kuwapunguzia mizigo ya michango mingi ambayo imekuwa ni karaha, lakini ambayo sio maelekezo pia ya hata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hili maana yake agizo langu kwa kuwa wilaya wote itakuwa ni kupita kwenye shule zote za msingi na za sekondari, isipatikane shule ambayo itakuwa na michango ambayo haijapitishwa na ofisi ambazo ni mimi au wewe mkuu wa wilaya. Lengo ni kwamba ni kuwapunguzia mizigo wazazi. Lakini mbili, sio tu kuwapunguzia mizigo, wapo walimu wenye nia njema, lakini wapo pia wenzetu ambao hawana mioyo ya nia njema. Wanatumia vile vile vijisenti kujirundikia fedha zao na kuleta karaha kwa wazazi na kuichonganisha serikali na wananchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo hili litadhibitiwa kwa sababu kumeshakuwa kuna ubora kama huu, lakini lazima pia tudhibiti kwenye ubora wa elimu ambayo inatolewa. Na jambo la tatu ni kwamba kulikuwa kuna malalamiko kwamba walimu hawatoshi. Mtakumbuka kwamba kutoka mwaka 2016 ajira za walimu zilistaki, ajira za walimu zilikuwa hazijatoka kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Rais alipoingia tangu mwaka 2021, cha kwanza alichoanza nacho ni angalau kuajiri walimu wasiopungua 10,000 kwa mara ya kwanza. Lakini ameendelea kufanya hivyo, na hivi juzi ajira za walimu karibu 13,000 kwenda karibu 21,000 wameajiriwa. Na kwa mantiki hiyo ni kwamba tunategemea kwamba shule hizi angalau zitakuwa na walimu, wanaweza sitoshe, lakini angalau zitapata walimu ambao wanaweza angalau kukidhi mahitaji ya watoto wetu. Lakini hii ni kwamba Mheshimiwa Rais anapoajiri, watu wengi wanalalamika kwamba vijana wetu wengi wako mtaani hawana ajira. Naomba niwaelezeni kidogo wazazi wangu na wazee wangu mlioko hapa. Mtu aliyeajiriwa leo ambaye anastaafu, akistaafu anaendelea kulipwa na serikali, analipwa kinachoitwa pension. Nafikiri mnaelewa maana yake, si ndio? Maana yake ni kwamba kama wamestaafu watu 100 waliokuwa wanalipwa milioni 100, maana yake ukitaka kuingiza wengine 100, maana yake haitakuwa milioni 100 tena, itakuwa milioni karibu 160, kwa sababu milioni 60 hizi zitakuwa zinalipa wastaafu, wakati milioni 100 zitakuwa zinalipa watu wapya. Kwa hiyo msije mkafikiri wanapostaafu sasa ndio uajiri muda huo huo. Maana yake ni kwamba lazima ujue anayestaafu anaendelea kulipwa pension ya serikali, lakini vile vile huyu mpya naye anaendelea kulipwa. Kwa hiyo wakistaafu 100 sio rahisi kubadilisha 100, bali unaweza kaangalau ukasema niweke 60 ili angalau gharama za serikali zisiwe kubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.